Bwana, wananchi wameitwa kule, lakini wamemechi pia na Kaizer Chiefs, pia timu kubwa na kongwe sana Afrika ya Kusini, watoto wa mzee Magoma hao, Young Africans.
Niambie kwa kipindi cha katikati hapa ni timu gani ya Ujerumani imekamata imeshika kabingwa Ulaya?
Kuna moja imecheza fainali mwaka jana, lakini
Sio finali, ni timu gani imechukua kombe la kabingwa Ulaya?
Kuanzia mwaka gani?
Wewe angalia tu, yani hapa ukipiga sababu hata kama mwaka jana, mwaka juzi, wewe hii imechukua timu gani imechukua?
Hamna.
Hamna eh?
Lakini Dortmund mwaka jana imecheza fainali ya UEFA.
Ndio hicho nakwambia. Simba tumecheza sisi na Sevilla. Hawa ni mabingwa. Mabingwa wa UEFA Europa League wamechukua leo.
Europa.
Tumecheza nao sisi ndani ya uwanja wa Mkapa. Umeona? Yaani stori zote ambazo wanataka kuzipitia Yanga, Simba sisi tushazipitia. Umeona? Tumecheza timu kubwa, maana SportPesa kipindi tumecheza ligi hapa. Alikuja na Sivida Everton hapa. Imecheza ligi gani? Si ligi ya Uingereza hiyo. Na Rooney alikuwepo. Si ndio? Yanga walikuwa jua ile kitu kama hicho. Yaani walikuwepo Yanga kitu.
Lakini wao hawajacheza na Simba wale.
Hata kama walikuwepo kuja kwa ajili ya nani?
Na SportPesa.
Wako wanasema Simba kwa sababu nani kipindi kile? Si ligi kwa ajili ya Simba. Sasa haya tumecheza na Sevilla. Sio SportPesa wao.
Unataka kusema kwamba Wolfsburg ambao wamekipiga na Yanga, utakusema kwamba bado mnachukulia bado pia ni kitu cha kawaida sana, eh?
Kwa wao tunajua, kwa wao vigeni.
Lakini yeye Simba, lakini hivi vitu ujue Alberto vina wakati. Kwa kipindi kile yeye mlikuwa mko moto ndio maana mkapata mechi zile, lakini kwa kipindi hichi Young Africans nao wako vizuri, ndio maana wanapata mechi hii.
Nasema hivi. Nasema hivi, kwa wao itakuwa wageni sana. Watakuwa wageni. Yaani wataona vitu vigeni. Lakini kwa Simba sio vitu vigeni.
Wanakwambia jana pale Wolfsburg walivyotua pale Johannesburg siku ya juzi, wakasema ya kwamba wanaijua Young Africans ni timu kubwa Afrika Mashariki. Ally Kamwe wanakwambia Wolfsburg wenyewe wanasema Yanga ni timu kubwa, tunacheza na timu kubwa.
Ally Kamwe, yani Ally Kamwe kitu cha ukweli ambacho tukwambia, ukimwona kwa sababu ananyoa, mimi nanyoa hapa, ndio kitu cha ukweli. Lakini vingine vyote vya uongo. Yaani kitu cha ukweli ambacho Ally Kamwe atakwambia na ukiamini, bala nasi nanyoa niko saluni na umuone kweli niko saluni. Lakini vingine vyote vile ni propaganda.
Kwa kama muongo.
Sio vitu vya kweli. Ana hata kimoja ambacho ni cha kweli. Na anafanya kwa makusudi, akijua kwamba wapenzi wengi wa Yanga wanataka vile. Yaani wapenzi wa Yanga ili wewe ukae nao lazima uende vile. Yaani uwadanganye, useme vitu vya ambavyo ni vya kuchekesha kama vya comedy comedy, ndio watakubaliana kwamba wewe uko sawa. Lakini ukisema ukiwa straight hivi hawezi kukubali. Kwa Ally Kamwe anawapeleka wapenzi wa Yanga isi vile wanavyotaka. Na Yanga wapenzi wa Yanga wanataka vile, yani waongopee, wadanganye, sio wafanye nini hivyo, walishe matango pori, ndio wanakuona wewe mtu wa maana. Umeona?
Ubaya ubwela.
Ehe. Mzee ka simuona ndio msemo mjini sasa. Unasema nini hapa?
Ubaya ubwela.
Katoa nani? Kasi kaitoa nani?
Ahmed Ally
Simuona msemo mjini ndio umekamata, ndio story ambayo imekamata mji sasa hivi. Na ndio tunaingia nao safari sisi. Kwa hapo
na Magoma akiwa mgeni rasmi kwenye Simba Day.
yule akachomeka tu kwa sio mgeni rasmi. Ameona yeye anawachombeza tu yeye. Hawezi kuwa mgeni rasmi Magoma. Ni kwamba vile vitu ambavyo wanavitoa tu kwa ajili ya watu wakae sawa, furahi na maisha yaendelee. Lakini yote kwa yote Simba sisi katika vitu kama hivyo wanafanya vile tu.
Lakini Simba ilikuwa vizuri kwa takriban miaka 5 6 inafanya vizuri, lakini haikupata nafasi ya kualikwa katika mataifa hata hapa karibuni kwenye ligi hata hizi ndogo ndogo.
Ya.
Inaonekana ukubwa wa Yanga unaonekana unajulikana zaidi Afrika, na Afrika ya Kusini wametambua kwamba ukubwa wa Yanga ni upi, na ndio maana pia wameweza kuwaita na kuwaalika.
Kani Yanga wamealikwa na South Africa?
Sasa si timu Kaizer Chiefs ni moja kati ya timu ambazo zina historia kubwa bro.
Nasema hivi, ndio imealikwa na timu.
Unajua ndio hapo tutasababisha watu wanaambia mimi mtangazaji ni Yanga, na wakati mimi nazungumza kwa kitu ambacho kinaonekana.
Yaani unapoonekana sawa ni Magoma FC. Yaani hivi.
Mimi nazungumza sio kwamba nazungumza
Umeona kwanza hao nani hao? Nani hao?
Simba kumbe naona Kigamboni siku hizi.
Hao nani hao? Hao Simba Queen hao.
Avictown unaenda? Sasa mbona unaenda Kigamboni hao? Bela Simba hilo jamani limepita.
Simba Queen hao. Hao under 17.
Sasa Kigamboni wanafuata nini?
Hao under 17 wana nafikiri wana mechi zao za under 17.
Kwani huku Avictown?
Sio ndio uwanjani.
Maana jana nimeona timu ya Congo DRC inaitwa Mediema kitu kama hivyo, Mediema wako Avictown wanafanya mazoezi. Nikasema ama nikasema kwa hizi timu za Afrika sasa hivi zimeona zikiweka kambi Avictown ndio watafanya vizuri kama Yanga ama vipi?
Wale pre-season wameamua kuja kwa Tanzania wako kule.
Sasa ndio naona gari ya Simba leo inapita hapa, basi naona inaenda huko huko.
Hapana, kwa sababu
Hapa kuna mechi ya kirafiki inapigwa Avictown.
hapana, hiyo ni timu ya under 17 nafikiri hao under 20 hao vijana.
Vijana wale.
Mara bana.
Haya, turudi kwenye swala letu. Wanakwambia kwamba Simba miaka 5 ilifanya vizuri, lakini haikuweza kupata mwaliko wowote katika kama Yanga ambacho amekifanya msimu huu.
Sisi tumepata mwaliko mkubwa wa mashindano ya FAL. Yaani ni CAF wenyewe ndio waliandaa mashindano yamekuja kufanyikia Tanzania.
Mwaliko mkubwa.
Mwaliko mkubwa sana.
Timu ambazo zilialikwa.
Timu 8. Umeona, ndio timu ambazo
Kwani zile zilikuwa timu 8 bora au timu ambazo zimealikwa?
timu 8 bora.
Sasa zile hazialikwa.
Simba kwa namba ngapi kwenye ubora wa Afrika?
Sasa hivi kwa zile ambazo zimetoka juzi nimeziona nafasi kama 18. Ila kwa zile za zamani ilikuwa nafasi ya 6.
Sio ya juzi. Simba tuko nafasi ya 5, sio ya juzi. Simba iko nafasi ya 5.
Nafasi ya 5.
Nafasi ya 5, fuatilia vizuri.
Alberto.
Unajua ni mwandishi ambaye nakukubali. Sasa sio kama wale. Na wakubali kama nyinyi waandishi wazuri mnafuatilia mpira, mnaona mpira. Sasa fuatilia vizuri. Simba tuko nafasi ya 5.
Sasa Alberto nafasi ya 5. Kwa nini nafasi ya 5?
Si pointi. Si pointi zetu zinatulinda. Ni pointi tunazipata ndani ya miaka 4. Tuko
Nafasi ya 5 kwa pointi. Sio kama nafasi ya 5 ya kwamba ndio mko vizuri.
na ndio bora hivyo, ndio maana bora.
Bora. Mimi nikikwambia ya kwamba nilizoziona mimi nimeona nafasi ya 18, kwa maanisha nimeona ubora wa mwaka jana, hawajaangalia point.
Kafu nasema hivi, Simba kwenye linki ya CAF tupo nafasi ya 5 kwenye vilabu bora.
Kwa pointi. Kwa pointi.
Sio kwa hata kwa pointi wala kitu.
Kwa pointi tunakubali Alberto.
Hiyo kwa pointi, hiyo kwa viwango, bora kwa viwango.
Kwa
Kwa
pointi tunakubali Simba mnyama, mnyama mkali, Simba taifa kubwa.
pointi unazipata ngoja kuuliza kwa bwana mtatu. Pointi unazipata vipi?
Pointi zinakusanywa katika misimu tofauti tofauti ya Alberto.
Huyu unaona ana chembe
Misimu mitano hamna tofauti, lakini unapokuja swala la ubora unaweza kuzungumzia ubora labda wa Simba kwa mwaka mmoja imekuwaje?
za kina Alikamwe.
Sasa Alberto, wewe unazungumzia pointi ambazo zimekusanywa kwa miaka mingi, lakini ubora kwa sasa hivi kuzungumzia ubora Young Africans utasema ni bora Tanzania.
Nasema hivi. Kwa nini kwa bora Afrika? Kwa nini Yanga bora?
Yanga bora kwa sababu ya misimu miwili
Imefanyaje?
finali.
Simba misimu yote sisi yetu. Simba hapa sio bora kwa Tanzania. Kwa sababu tumeshika nafasi ya 3. Lakini kwa Afrika
Lakini pia hata ndani kunaangaliwa.
mashindano yote ya Afrika toka hiyo miaka sio miaka mingi, yaani sisi sio bora kwa sababu tumekosa ubingwa wa Tanzania msimu huu, msimu wa 3.
Brother Beto, Brother Beto, hivi ukiambiwa msafi watu wanaangalia sehemu moja, wanaangalia unapokaa mpaka unapoonekana mtaani. Watu wanaanza nyumbani kwako kwanza, huyu jamaa msafi mchafu. Sasa ndio Simba wale CAF pia wanachunguza huyu nyumbani kwake kafanyaje, kashika nafasi ya 3.
Hivyo unajua timu nne zile zilizoingizwa kwenye CAF kipindi mwaka jana mwaka juzi ziliingia kwa sababu ya nani?
Zinaingia kwenye nini?
Kwenye mashindano ya CAF.
Si Simba kipindi hicho kwa vizuri
Kumbe unaweza kusema Simba. So, wewe mbona yaani mbona hata kama nafasi za timu nne kuzileta Tanzania hii ya Simba.
mwaka juzi, lakini mwaka jana mimi nakubali, ndio maana nikakwambiaje kwamba kwa miaka mitano yote hiyo ya nyuma iliyopita Simba sawa imekusanya pointi nyingi, lakini ukizungumzia kwa msimu wa mwaka jana Simba huwezi kusema timu bora.
Wengine bora ndio maana mashindano ya kabingwa Afrika sisi tumeingia nafasi ya tumeingia hatujaingia kwa finali.
Nani? Sasa robo finali kwa Simba kawaida, ndugu yangu.
Simba mwaka jana. Sasa ndio maana bado
Lakini Yanga amekuja naye akaonyesha ubora mwaka jana, akafika, hakuwa hajawahi kufika katika ile nafasi au miaka mingi sana ya nyuma. Akacheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Msimu huu akacheza robo fainali. Unaweza kusema kwa sababu mwaka jana na mwaka huu kwa sasa hivi Yanga ni bora. Simba ilikuwa bora kwa wakati wake.
mashindano yale walioitwa Utopolo au Magoma FC wameitwa na klabu, sio nchi. Ingekuwa wameitwa na nchi au na chama cha soka cha kule ningestuka. Wale ni timu tu ya Kaizer Chiefs wameandaa mashindano kwa sababu ya mdhamini wao jua mdhamini wao sio Toyota.
Unajua Brother Alberto, unachotaka kufanya ni kwamba mashabiki waanze kusema kwamba wewe mtangazaji ni Yanga.
Yaani sio Yanga, yaani sio wewe ni Yanga. Inawezekana sio wewe ni Yanga. Lakini hiyo nafasi yako kama sio Utopolo. Kwa hiyo Utopolo. Kwa hiyo Simba.
Mimi nadhani watazamaji wangu wenyewe wananijua. Hata ukipitia kwenye chaneli yangu unajua mimi ndugu yangu sina upande.
Kwa hiyo
Ila mimi nasemaje kwamba swala la ubora naweza kusema kweli Young Africans sasa hivi ni bora, lakini kwa pointi, Simba kwa pointi
unajua ngoja Yanga bora kwa sababu ametoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania msimu wa 3 mfululizo au Simba.
hiyo pia inachangia. Simba haijachukua kwa kipindi hichi.
Sasa Simba kwani CAF wanapoangalia wanaangalia ligi yenu ya ndani kupanga listi zao, wanaangalia
Watu wanaangalia vyote Brother Alberto.
CAF waangalie vyote.
CAF wanaangalia kwako unafanyaje?
CAF wanaangalia kwao, je, Simba kacheza mechi gani? Kwenye msimu hii ya leo aliyocheza kwenye mashindano yetu kafanya nini?
Na hata huko kimataifa.
Unajua wewe sisi Simba kwanza katika njia ambayo tumepita njia ngumu sana.
Brother Alberto, Simba hata
Tumepita kwa kina Wydad, tumepita katika kuna kina Al Ahly, sio timu za kitoto. Nye Unajua Simba usichukulie poa. Simba ni timu kubwa sana, sio timu ya kitoto.